Kufuatia kwa kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini Hamisi Shabani Taletale almaarufu kama Babu Tale kuhusiana na BASATA na COSOTA katika swala la kufungia nyimbo za wasanii na hata kutolea mifano kwa mirabaa ambayo ilitoka na kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawakustahili kupata pesa ambazo walizipata kutokana na ukubwa na mchango wao katika industry ya music kwa Tanzania. Jambo ambalo lilizua discussion kubwa na kila mtu akizungumza vile ambavyo anaona kwa uelewa wake. Kuna wengine wakisema kwamba Babu Tale alichokifanya ni kama ametetea upande wake kwa sababu yeye inafahamika ni mmoja kati ya mameneja ndani ya WCB Record Label. So watu wakasema kwamba alichokifanya ni kama kutetea wasanii wa WCB kwa sababu wao ndio mara nyingi wamekuwa wakionekana wakifungiwa nyimbo zao na hata kwenye swala la mirabaa hawakupata chochote. Sasa miongoni mwa watu ambao wamelizungumzia hili swala ni mchekeshaji lakini pia mwigizaji Musa Kitale almaarufu kama Kitale, ambaye yeye amezungumza, na hii ni moja kati ya comment ambayo imesambaa sana, na hii comment inasomeka kama ifuatavyo: Ukisikiliza mazungumzo vizuri ya Babu Tale bungeni leo utagundua ndani yake kuna chuki kubwa iliyojificha kupitia kauli zake bungeni. Kama vijana hamjajifunza kitu basi hamtojifunza tena. Ondoeni uoga, hii vita ni kubwa. Hiko ndiko ambacho amekizungumza Kitale kuhusiana na lile ambalo ama swala la Babu Tale kuizungumzia BASATA na COSOTA kwenye swala la kufungia nyimbo za wasanii na wasanii kutopata mirabaa inayoendana na ukubwa wao. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment alichokiandika Kitale, wewe umekitafasiri vipi? Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.